Na mtazamaji wa Geita TV, karibu katika kipindi cha saikolojia na maisha ya mwanadamu. Leo nipo na mwanasaikolojia ambaye pia ni mkuu wa shule Buselesele Sekondari. Tunakwenda kuzungumzia mada yetu inayosema kufa na tai shingoni. Mara nyingi wanaume matatizo yao wamekuwa hawayatoi, wanaumilia rohoni, lakini huyu mwanasaikolojia atakwenda kutuelezea. Karibu, fuatane nami. Jina langu naitwa Kasimilian Mbasa. Mgeni wangu atajitambulisha jina lake pia, ambaye ni Daniel Mjuni. Karibu.
Naitwa Mwalimu Daniel Mujuni. Kama mwalimu pia ni mwanasaikolojia. Karibu sana.
Asante. Pengine mwalimu, tungeenda moja kwa moja kuhusiana na mada yetu, kufa na tai shingoni. Mara nyingi wa kina baba wamekuwa wakihangaika hangaika na mambo yao rohoni. Hii inachangiwa na
Tunaposema kufa na tai shingoni, bila shaka mtangazaji unamaanisha kabisa kwamba wanaume wamekuwa si watu wa kuzungumza matatizo yao, hasa hasa matatizo ya ndoa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu katika tamaduni za Kiafrika mwanaume ili awe mwanaume na aonekane mwanaume, wanaume wengi tumekuwa si wepesi wa kuzungumza matatizo yetu. Unajikuta una tatizo, kwa mfano kuna manyanyaso katika familia yako au unanyanyaswa na mwanamke, lakini ili sasa uwe mwanaume katika Afrika, katika mapokeo ya kuwa mwanaume katika Afrika, wanaume ule ndio unafanya sasa mtu afe na tai shingoni. Wenzetu wazungu katika tamaduni zao, kwa mfano, si tatizo kwao kulia hadharani. Mwanaume wa kizungu wa Ulaya kulia hadharani. Unapolia hadharani imekuwa ikichukuliwa kama ni udhaifu. Kutokana na mapokeo hayo na uelewa huo na perception hiyo, imesababisha wanaume wa Kiafrika kufa na tai shingoni.
Kufa na tai shingoni kwa wanaume walio wengi, huu umetaja Afrika hapa, na mara nyingi wamekuwa hawapazi sauti. Sasa tunaangalia sasa, mara nyingi haya matatizo yanapowakumba, unafikiri sasa kisaikolojia ni nini kifanyike ili haya matatizo ya angalau yaweze kuwa mepesi hata kwa wanaume yanatatulika?
Jambo la kufanyika la kwanza, ndugu mtazamaji na ndugu mwandishi wa habari, elimu itolewe kwamba kuzungumza kile kilichoko moyoni, ukawahusisha marafiki zako, ukawahusisha viongozi wa kidini, ukahusisha wanaume wenzio, si udhaifu kuwa mwanaume. Biblia inasema kwamba mwanaume ni kichwa cha nyumba yake, lakini mimi kama mwanasaikolojia nasema mwanaume ni msingi. Watu wanawekeza sana katika msingi kwa sababu msingi ndio utabeba kuta, msingi ndio utabeba paa, msingi ndio utabeba watu katika nyumba, msingi ndio unabeba kila kilichomo ndani ya nyumba. Mwanaume anabeba kila kitu. Mwanaume unabeba mambo ya mke wako, unabeba mambo ya watoto wako, unabeba baadhi ya mambo ya jamii unayoiongoza. Na kama wewe ni kiongozi sasa, unajikuta unabeba mambo ya familia yako, unabeba mambo. Ngoja sio kichekesho, lakini nizungumze kwamba mwanaume hata ungekuwa umegongwa na gari, umepata ajali, miguu yote imevunjika, pale pale ulipolala kitandani, bado watu wataleta matatizo yao. Bado mke wako atakuletea uji, umelazwa pale hospitali, lakini bado atakuletea matatizo kwamba baba, huu uji uliounywa ndo wa mwisho, kule nyumbani tumeishiwa mchele, unga, mafuta na madaftari ya watoto. Sasa kwa kuwa si kazi rahisi kuwa mwanaume, ndio inasababisha mambo mengi yatokee. Kwa mfano, wanawake kwa takwimu ni wengi zaidi nchini Tanzania na duniani kuliko idadi ya wanaume. Yana idadi kubwa ya wanaume kuliko wanawake ambao ndio wengi duniani. Kwa nini? Ni kwa sababu wanaume wanafungwa gerezani katika harakati zao za kuwa wanaume. Sisi wanaume kuwa wanaume bila kuumia sana na bila kufa na tai shingoni, matatizo mengi yatatupata kwa sababu, narudia, sio kazi rahisi kuwa mwanaume.
Mwanaume ni msingi, si tu kichwa. Sasa inachanganya changanya kidogo hapo. Tumeona matatizo yakitokea katika jamii, mwanamke anapewa muda mwingi sana kujielezea kuliko mwanaume.
Na umesema kwamba mwanaume ni msingi. Kisaikolojia inambebaje huyu?
Msingi kwanza, maana yake ni kwamba wanaume ndio tunabeba kila kitu. Kisaikolojia, mwanaume ndiye mtafuta mkate wa pale nyumbani. Mwanaume ndiye muimarisha ulinzi pale nyumbani. Wanaume wengi tunaposafiri tukatoka nyumbani kwetu, utaona kabisa mama na watoto wanahisi hawako salama kwa kuwa baba hayupo. Utakuta wamefunga milango, wameweka na madumu na vinu kuhakikisha kwamba sasa ni uongozi. Hiyo yote inaonyesha kwamba tunafanya hivi kwa kuwa leo baba hayupo. Kwa kuwa mwanaume ndiye mtafuta mkate wa familia, mwanaume ndiye mlinzi wa kuhakikisha maadui wasiisogelee familia. Unaona? Hilo ndilo linafanya sasa mwanaume matatizo yote kuanzia ya watoto, ya mama na baadhi ya ndugu na hata wazazi wanapozeeka, kama ulizaliwa ndio unabeba ule mzigo. Katika sababu hiyo inamfanya kisaikolojia mwanaume awe msingi kwa tafsiri ya kwamba anabeba kila kitu na lazima akitolee majibu ya utatuzi wa kila kitu. Katika hali kama hiyo, kuna haja kubwa sana uwepo mpango wa kuwaelimisha vijana wakiwa bado wadogo namna ya kukabiliana na changamoto za kuwa mwanaume. Elimu hii haitolewi, kinasababisha katika jamii yetu wanaume wengi wanaishia gerezani, na maana hiyo ya kuwa msingi sasa inapoteza maana kwa sababu wanapoishia gerezani. Nimalizie kwa kusema kitu kingine, wanaume ndio wanakufa vitani. Kwa nini idadi kubwa ya wanaume ndio inakufa vitani? Kwa sababu mwanaume ndiye mlinzi si tu wa familia yake bali na taifa lake. Na katika harakati hizo za kutimiza kitendo cha kuwa mwanaume na jukumu la kuwa mwanaume, ndio tunajikuta wanaume tunakufa vitani, wanaume tunafungwa magerezani, lakini tuna mzigo mkubwa wa kuubeba. Sasa kwa kuwa hatukufundishwa mapema jinsi ya kuwa baba, jinsi ya kuwa mwanaume, jinsi ya kuwa mlinzi wa taifa na familia, tunajikuta tumeishia pabaya.
Unatoa wito gani kwa wanaume ambao sasa wao hufikiri kwamba kuwa mwanaume labda pengine ni kupata changamoto nyingi sana katika maisha, lakini kumbe wewe umezungumza kwamba ni msingi, mwanaume ni msingi. Hasa wengine wanakwepa kwepa mpaka wengine wanajihusisha na mambo mengine ambayo yako tofauti.
Jambo la msingi ninaloshauri, asante. Jambo la msingi sana ninalolishauri ni kwamba tuanze kuwafundisha watoto wetu wa kiume kwamba wao muda si mrefu watakuwa msingi katika jamii. Kwa tafsiri kwamba watoto wetu wa kiume tulionao watakuwa ndio baba wa familia, watafuta mkate wa familia, walinzi wa familia na walinzi wa taifa. Mimi nashauri elimu ianze kutolewa na mashuleni sasa, uanze mtaala na mafundisho yanayowafundisha wanafunzi kwamba wao watakuwa baba, watakuwa watafuta mkate wa familia zao, muda si mrefu watategemewa hata na wazazi wao, na watakuwa wao ndio walinzi. Wanapopata changamoto waende wapate pa kuzungumzia, na pa kuzungumzia ni kwanza kwa marafiki zao, viongozi wa serikali, viongozi wa kidini. Na kwa kufanya hivyo watapata ushauri mzuri, na tutajikuta tumezuia hakuna wanaume watakaoendelea kujinyonga wala kufa na tai.
Na mtazamaji wa Geita TV, hadi kufika hapa nalikunja jamvi la kipindi cha saikolojia na maisha ya mwanadamu. Leo nilikuwa na mwanasaikolojia Daniel Mjuni ambaye pia ni mkuu wa shule sekondari Buselesele. Ametuelezea majukumu ya mwanaume na pia amesema mwanaume ni msingi, si tu kichwa, kwani yeye ndiye mpiganaji na ndiye anafanikisha mambo yote katika nchi na familia. Hadi wakati mwingine nasema kwaherini.